Miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan Songwe, kazi inaendelea.
Story ya fupi ni kwamba hii daraja ilikuwa na mzunguko wa kona kali sana hapa katikati. Alafu wakati huo unapokuwa dereva unaendesha gari unashuka, unakuta kwamba ikiferi, namna ya kuomba utajisaidia vipi, lazima utaongoza mtoni. Kwa hiyo ikafika mahala, kuna kipindi mpaka kuna kabasi kalitumbukia hapa watu, lakini walipona hawaku. Sasa hivi hata sisi madereva tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa ajili ya kutujengea daraja lingine baada ya kuona lile lina madhara.
Barabara yetu ya kutoka Shigamba hadi Ibaba. Lakini kwa miaka miwili tunamshukuru Rais pamoja na serikali yake jinsi alivyotusaidia. Saa hizi tunatembea kwa raha. Kweli Rais aendelee kushukuriwa pamoja na serikali yake, aendelee hata kama ni miaka ya mbele apewe nafasi huyo huyo.
Sisi kwetu huku kata yangu ya Ibaba ina barabara kubwa moja ya TANROADS ambayo ina kilomita 26 27.6. Barabara kuu ya TANROADS imekuwa inatusumbua sana, hasa kipindi cha kifuko, kwa sababu kuna maeneo ambayo kuna milima, magema huwa yanaporomoka wakati mvua zikinyesha sana, unakuta ameziba njia. Lakini kwa kuja na suluhisho hilo sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa fedha na tumekata magema yote ya milima iliyokuwa inashuka na kuporomoka na kuzuia njia hususani kipindi cha mvua. Kwa sasa hamna tatizo hilo tena, imekatwa. Ukipita pale barabara imetanuliwa, barabara ni nzuri kwa kweli. Sasa hivi ukitaka kufika Ibaba, kipindi kile tulikuwa tunavaa mabuti, lakini kwa sasa hivi ukitoka Mbeya mpaka Ibaba unavaa suti yako na wala hushuki sehemu yote kwenda kusukuma gari. Kwa hiyo ni jambo zuri la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Samia nakupalisha sana une nafuma pakati pa Malawi pakameme Chitipa ningusekera sana pakuti kuTanzania kuno kwatwinula sana kuko twanyamukirako ni mbombo shoshi ni buchurushi ni biashara she fyoshi vyakulya vyo tukusakukulisha tukupalisha indalama yikuboneka. Samia mbombo yaho iwe nyinza ijendelelaje paka pantanzi.